Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Mambo vipi, Nameless?
Fresh labda yako, bro.
Mungu anasaidia, kila kitu kiko sawa kabisa.
Asante, asante.
Kwanza historia ya Megarider ilitokana na nini? Wape mtu, kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na Megarider, mpe picha ya siku ya kwanza ile ngoma ulipoitoa, the first one.
Okay. Kweli. Megarider ilikuwa ngoma yangu ya kwanza na nilifanya 99, huko ni 20 years ago, nilikuwa campus student. Megarider ilikuwa bus ticket. Yani ilikuwa discount ticket unanunua kama unajua uko na route, yani unatumianga sana. Kenya Bus ilikuwa imedevise ticket, nasema okay fine, labda kwa hiyo route kama unatumianga every day unafanya unalipa maybe 100 per day, hiyo ni 3000 per month. Hiyo Megarider unainunua na 1500, alafu unakuwa na hiyo tikiti, sawa. So ukiingia kwa bus unaonyesha tu tikiti na unaweza tumia within hiyo zone. Sasa kama hiyo zone imeweka pa whole of Nairobi, anywhere una travel within unatumia hiyo ticket. So hiyo song ilikuwa concept ya ni campus student na alikuwa anajaribu, unajua hizo ma challenges ya student, madem, raha, chuo, nini nini. Lakini concept ilikuwa anaambia dem, najua na sina gari ama sijafika hiyo level ya kuwa na gari, lakini nimejipanga kilife, at least nimenunua Mega Rider. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa the original song, yeah.
Okay. Ulianza kama rapper wewe, ulikuwa una rap those days.
Yeah, by the way, nilikuwa to be honest, kuna watu ambao nili-influence nikiwa teenager, na sana sana juu kwa Kenya kukuwa na wasanii sana sana wengi wa kizazi kipya, urban pop artists. Nilikuwa nimependa sana watu kama Snoop. Nilikuwa na watch Snoop hiyo time walikuwa wame release, wameingia tu hizo in early 90s. So mimi mwenyewe kama msanii nilikuwa nasema kana nataka kuimba ningependa ku rap kama Snoop. So kama ungesikia hiyo ngoma, Mega Rider original, hiyo style nilikuwa na rap ilikuwa hiyo slow chill out style kama Snoop. Alafu nilipoingia industry sasa, hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza. Nikaanza kuona sasa vile industry iko, nika realize labda ni change kiasi, kwa sababu nika notice sana sana artists wana earn kutoka performance, sio kuuza. So mimi mwenyewe nili change producer na nika change style, nikaanza ni kama na sing lakini si sing na si rap, hapo katikati, yani na sing rap ndio niweze kufanya ngoma ambayo niko performance friendly.
Okay. Why did you decide to do a remix?
Remix, to be honest, hii ni 20 years. Nikafikiria kuna vitu nataka kufanya na kubring out. One ni ku single out the fact that imekuwa 20 years, so nikasema one of the ways to bring that out ni through a remix of the song. Two, nilikuwa pia najaribu kuonesha vile industry may change and kuna new era. Hata ukisikia hiyo ngoma naongea about pioneer na new era na kuonesha kuwa hakuna issues. Ni ku appreciate kwa kuna new vibe, the new era. Na mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kama ningekuwa sasa naingia saa hizi ningefanya hii ngoma aje, ningefanya na nani? So hapo ndio nikahusisha Khaligraph, nikaongea na yeye. As we all know, yeye ni one of the kings of the new industry. And nilimuexplainia Megarider sasa juu hakuna Megarider kama hizo za kitambo, wacha Megarider ikuwe Mega Rides, and ikuwe song ambayo ina aspire, watu wanaweza kuaspire.
Okay.
Yeah.
Kama alivyosema mzazi kwamba ni vitu gani watu waweze kuexpect kutoka kwako kama Nameless?
Okay. Kwangu of course, vile nimesema nafanya 20 year celebration, kwa hivyo nilikuwa na project na namalizia album hivi, album project naitanga project, sio album lakini project, juu kwa career yangu nimekuwa kwa different projects. So hii project ni basically to look back vitu ambayo nimekuwa nikitaka kufanya na sijafanya, collabos ambayo nimekuwa nikitaka kufanya na sijai kuzifanya, so zote nataka kuzifanya hii mwaka. Kwa hivyo sasa sana sana sifanyi tour, nafanya recording. Nafanya music retreats kutafuta ideas na ma concepts, lakini towards the end of the year nitakuwa nazi release na nianze tour ya kucelebrate na kumeet na mafans wangu. Kuna wengine yani tangu nianze wamekuwa, kuna wengine wamejoin hivi hivi karibuni, lakini nataka kufanya kitu ambayo naweza connect na waone Nameless in the 20 years experience.
Wewe kama Nameless, labda sasa tukija kwamba kwenye swala la labda kufanya collab na msanii kutoka nje ya Kenya ili kuweza kuvuka mipaka zaidi. Tukichukulia Afrika Mashariki, ni msanii gani ambaye unamkubali kwanza?
Hapa East Africa? Ah, there are many artists manze na respect from my generation mpaka the new generation. From my generation ambao watu ambao wamekuwa na wamelast. Unajua si mchezo kulast. Eh?
Kwa hivyo na respect watu in Uganda, of course kuna Chameleone, Bebe Cool, tulianza nao na bado unaona wanavuma. Kwa hivyo hiyo ni respect. Kenya pia niko na wenzangu, Jua Kali, Wyre, hao ni maboys wangu sana na wa respect kwa sababu ya hiyo ku maintain. Na TZ kuna wasanii wengi, AY, kuna wale ambao tunaweza sema tulianza na bado wako kiusanii. Alafu kuna hao the new generation ambao wanatuonesha new things, new ideas of doing things, na hao na respect sana. Unajua, Kenya kuna wale ambao ni maboy wangu sana na tunabadilishana mawazo kama King Kaka, Khaligraph ambaye nimemhusisha kwa my new song, Naiboy hapa, ako na vibe yake pia napenda sana. Otile, kuna new era, new school Kenya. Alafu tunaweza kuona watu kama NTZ, of course hawezi ongea new era bila kuongea Diamond. Unajua yeye amechange vibe kabisa, na wengi wetu tuna learn vitu mob from vile anafanya vitu, unajua. So naweza sema yani juu mimi ni msanii na najua challenges za wasanii, hata kama wengine siwajui personally, naweza wa respect, nasema kazi unafanya ni poa, strategy yako iko freshi. Na najua saa zingine unaona mtu ameenda wrong pahali ama ameenda off, hata unaweza mpigia unamwambia, "Ah, hapo usijali, inakuanga kawaida." Kuna ups and downs kwenye career zetu ya.
Kati ya Diamond na Jose Chameleone nani zaidi?
Huwezi, ni ngumu kuhusisha hao watu because hao ni eras tofauti, unajua. Hao ni yani Chameleone ako another 20 years na Diamond naweza sema ni 10 years. Hata Alikiba ni different eras, unajua. Yeah, so ni very hard kusema who's, that's why nimesema kuna hiyo respect ya ambao wamekuwa na kuna respect ya new era.
New era.
Yeah, lakini ukiwajaribu kuwahusisha hivi ni ngumu sana because challenges ya new era ni very different na challenges za the old era vile tulianza. But now I respect in hiyo era wako na vile wanafanya style zao.
Kwa mfano sasa leo hii hawa wawili ambao nimewataja, Diamond akupigia simu, Jose Chameleone akupigia simu, wote wakuhitaji kufanya collab, utachagua nani wa kwanza?
I mean, kwangu na feel of interest, of course, itakuwa how will it be to combine old and new era? Najua it's najua nita learn a lot from a new era na ata learn from me as opposed to kufanya na the same era because tumepitia the same kind of things, unajua. So for me I find it's important to find intergenerational collaborations, unajua. Hivyo ndivyo tuta transfer knowledge and information, unajua. How hiyo hapo ndio mentorship inakuja pia, and mentorship inakuja kwa both way. Yeah. So for me na feel kuna kwa value when you do with different generations, but out of kwa project yangu pia, because of that respect and brotherhood, pia niko na collabos na watu ambao from the same era, unajua. Yeah. So for me that's the reason naweza sema hivyo.
Hujataja jina kwamba je, umezunguka, lakini ni vizuri kwamba kati ya Diamond
Ndio nimesema. Sijazunguka, nimesema tu vile. Angalia huyu sasa. Huyu anataka sikiza, nimemshamwambia.
kati ya Diamond na Jose Chameleone hapo, usiweke maneno mengi, sema tu
Ah, angalia huyu sasa vile ananitafuta sana. Mimi nimeshakueleza.
mtaje.
Nimekueleza. Ah, acha kutafuta jina ya kutaja. Nime explain concept.
Tunaomba kwa faida ya watazamaji wa Mseto East Africa.
Mimi nawajua nyinyi, nawajua sana.
Wabaya.
Nimewajua, but nimesema, nimeshasema.
Hapa jibu ni straight kwamba isiyo na maelezo, leo tu ni
Lazima niweke maelezo.
sasa hapa kwa Mseto ni kwamba hakuna kuweka maelezo, jibu ni unachagua tu kulingana na jina Diamond ama Jose Chameleone. Yupi wa kwanza collab?
Oh, okay. Naweza fanya hivi. Naweza fanya straight.
Straight. Kwamba Diamond ama
Naweza fanya song noma sana. Nameless, Diamond and Chameleone.